Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Taban, leo ni darsa ya mustalahul hadith katika hiki kitabu kinachoitwa Taisiru Mustalahil Hadith, na leo tuko katika almabhathu thani, tafiti ya pili. Na hii tafiti ya pili inasema taqsimul khabari almaqbuli, mgawanyo wa habari yenye kukubalika, ila maamulin bihi, kwenda katika ile habari ambayo yafaa kuifanyia kazi, wa ghairu maamulin bihi, na ile ambayo haifai kufanyiwa kazi. Topiki hii ndiyo tunayoisoma fi amsiyatina alyawmiya. Yanqasimu alkhabaru almaqbul ila qismain. Khabaru almaqbul inagawanyika kwenda katika mafungu mawili, maamulun bihi wa ghairu maamulin bihi. Kuna khabaru almaqbul yenye kufanyiwa kazi na kuna khabaru maqbul ambayo si yenye kufanyiwa kazi. Wayambathiqu an dhalika, na kunazalika kutokana na hayo mafungu mawili, nawaani, aina mbili, min anwa'i ulumi alhadithi, miongoni mwa aina za elimu ya hadithi. Wahuma, nazo hizo aina mbili zinazozalika kutoka kwenye hayo mafungu mawili, almuhkamu wa mukhtalafu alhadith. Aina ya kwanza hiyo ni muhkamu na mukhtalafu alhadith. Lakini aina ya pili annasikhu walmansukh, ni nasikhu na mansukh. Unachotakiwa kukielewa hapa ndugu mwanafunzi ni kwamba khabarul maqbuli inagawanyika kwenda kwenye mafungu mawili, na haya mafungu tumeyataja. Fungu la kwanza maamulun bihi, iko khabarul maqbul ambayo yafaa kufanyiwa kazi, wa ghairu maamulin bihi, na iko khabarul maqbul ambayo haifai kufanyiwa kazi. Hayo ni mafungu mawili. Lakini pia tumeambiwa wayambathiqu an dhalika, na kunazalika kutokana na hayo mafungu mawili hayo kunazalika nawani min anwa'i ulumi lhadithi, aina mbili miongoni mwa aina za elimu ya hadithi. Kwa hiyo kuna mafungu na kuna aina. Wahuma, nazo hizo aina mbili, almuhkamu wa mukhtalafu lhadith. Aina ya kwanza ni muhkamu na mukhtalafu lhadith, hii inahesabika kuwa ni aina moja. Aina ya pili annasikhu walmansukhu, ni nasikhu na mansukhu. Kwa nini inaonekana kuwa ni mafungu mawili, ni aina mbili hizi? Kwa sababu huwezi ukapata muhkam bila kuwepo mukhtalafu lhadith, na huwezi ukaipata annasikhu bila kuwepo mansukhu. Kwa hiyo ndio maana kukaonyesha kwamba hivi vitu viwili ni aina mbili. Sasa tutazame almuhkamu wa mukhtalifi lhadith. Almuhkamu wa mukhtalifi lhadith, tutazame hiyo. Taarifu almuhkam, kielelezo cha muhkam lughatan, katika lugha, huwa ismu maf'ul, nalo ni jina la chenye kutendwa. Tukisema almuhkam huwa ismu maf'ul, ni jina la chenye kutendwa. Min ahkama, linalotokana na neno ahkama, bimaana atqana, neno hili likiwa na maana ya kuwa alifanya vizuri. Huo ni upande wa lugha.
Istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, neno muhkam huwa alhadithu almaqbul, nayo ni hadithi yenye kukubalika, alladhi salima min muaridati mithlihi, ambayo imesalimika kutokana na kugongana na hadithi ya mfano wake. Ni hadithi ambayo haina taarudh, haina mgongano, hiyo ndio inaitwa muhkam, na hii ni kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Wa aktharu alahadithi min hadha an-naw'i, na hadithi nyingi ni za aina hii ambazo zimesalimika kutokana na kugongana na hadithi ya mfano wake. Hadithi nyingi ni za aina hii. Wa amma alahadithu almutaaridhatu almukhtalifa, na ama hadithi zenye kugongana zenye kukhtilafiana, fahiya qalilatun, basi nazo ni chache, binisbati limajmu'i alahadith, kwa mnasaba wa mkusanyiko wa hadithi. Ukiziweka hadithi kwenye mkusanyiko utaziona ni chache zenye kugongana, zenye kukhtilafiana. Tutazame taarifu mukhtalifi lhadith, kielelezo cha mukhtalifi lhadithi. Mukhtalifi lhadithi ni hadithi gani? Tukitazama haya maneno mukhtalifi lhadithi lughatan, katika lugha neno mukhtalifi huwa ismu fa'il, nalo ni jina la mtendaji. Minal ikhtilafi, ni jina ambalo linatokana na neno ikhtilafu. Dhiddu littifaqi ni kinyume cha kuafikiana. Ukisema al-ikhtilafu kinyume chake al-ittifaqu. Wa maana mukhtalifi lhadithi, na maana ya mukhtalifi lhadithi, ai maana yake al-ahadithu allati, ni zile hadithi ambazo tasiluna, zimetufikia, wa yukhalifu ba'dhuha ba'dhan fil maana, na zikakhalifu baadhi yake kuzikhalifu baadhi ya hadithi nyingine katika maana. Yani ni hadithi ambazo zinapingana katika maana, zinahitilafiana. Ai maana yake yatadadani fil maana, zinaendeana kinyume katika maana. Hizo ndio zinaitwa mukhtalifi lhadith. Istilahan, kwa makubaliano ya wanachuoni wa hadithi juu ya mukhtalifi lhadithi, wao wanasema huwa alhadithu lmaqbul, nayo ni hadithi yenye kukubalika, almuaradhu bimithlihi, yenye kugongana na hadithi inayofanana nayo, maa imkani ljam'i bainahuma, pamoja na uwezekano wa kufanya jamu baina yazo. Hadithi zinapogongana kuna uwezekano wa kufanya jamu ili kila hadithi iweze kufanya kazi kwa maana yake, kama tutakavyoona huko. Ai maana yake huwa alhadithu sahihu mukhtalifi alhadithi, nayo ni hadithi sahihi, au alhasan, au ni ile hadithi yenye daraja ya hasan, alladhi yajiu hadithun akharu mithluhu, ambapo inakuja hadithi nyingine ya mfano wake, fil martabati wal quwwa, inayolingana nayo katika daraja na katika nguvu, lakini zimegongana. Wayunaqidhuhu fil maana dhahira, na inagongana na hiyo hadithi katika maana ya wazi. Wayumkinu liuli lilmi walfahmi, wayumkinu liuli lilmi walfahmi thaqibi, na inawezekana kwa wale wenye ilmu na wenye fahamu ya ndani, an yajma'u baina madlulaihima, kufanya jamu baina ya maana zake, bishakli makbuli, kwa sura yenye kukubalika. Sasa hapa katika namba 3 anasema mithalul mukhtalifi, mfano wa hadithi ambayo ni mukhtalif. Anasema hadithun ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake hadithun ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema la adwa wala tiyara, hakuna kuambukizana na wala kuwasema ndege vibaya. Au unaweza ukasema la adwa, hakuna ruhusa ya kukimbia maambukizi.
wala kuwasema ndege vibaya. Kwa mfano, kuna watu wengine wanawasema bundi vibaya, bundi yule kalia kuna mkosi. Sasa Mtume anasema la adwa wala tiyara, hakuna kukimbia madhara au hakuna kuambukizana madhara na wala hakuna ndege mbaya. Hadithi hii alladhi akhrajahu Muslim, ni hadithi ambayo ameikhariji Imamu Muslim ma hadithi pamoja na hadithi nyingine ambayo sasa hii hadithi ndio imegongana na hii hadithi nyingine ya Mtume inasemaje? Firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama vile unavyomkimbia simba. Sasa hii inasema hakuna kukimbia madhara kwa sababu hakuna kadhia ya kuambukizana wala kuwasema ndege, lakini hapa unaambiwa mkimbie mwenye maradhi ya ukoma, firaraka minal asadi, kama vile unavyomkimbia simba. Kwa nini unaambiwa umkimbie? Kwa sababu ukikaa naye mwenye maradhi ya ukoma atakuambukiza. Sasa utaona kuna mgongano katika hadithi hizi mbili. Hadithi hii mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama unavyomkimbia simba, alladhi rawahu al-Bukhari, ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari. Fahadhani hadithani sahihani, basi hadithi hizi mbili ni hadithi sahihi. Dhahiruhuma taarudhu, nje yake hadithi hizi kuna mgongano. Ukiona unaona kama zinagongana hivi dhahiri yake, lakini ndani hakuna mgongano kama tutakavyoona. Dhahiruhuma taarudhu, dhahiri yake kuna mgongano. Lianna alawwala, kwa kuwa ile hadithi ya kwanza yanfi aladwa, inakanusha inapinga kuambukiza. Wathani, na hadithi ya pili yuthbituha, inalithibitisha hilo swala la kuambukiza kuwa lipo. Ulipoambiwa firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama vile unavyomkimbia simba. Kwa hiyo ya pili inathibitisha kwamba swala la kuambukiza lipo. Waqad jamaa alulamau bainahuma, na kwa hakika wamefanya jamu wanawazuoni baina yazo hadithi hizi mbili. Wawafaqu baina maanahuma, na wakaafiki baina ya maana zake. Ala wujuhi mutaaddida, juu ya njia nyingi zenye kuhesabika au juu ya sura nyingi zenye kuhesabika. Wakapata baina ya maana yake kwa sura nyingi zenye kuhesabika. Adhkuru huna makhtarahu al-Hafidh Ibn Hajar, nitaitaja hapa njia moja aliyoichagua mwanawachuoni Al-Hafidh Ibn Hajari. Wa mufaduhu ma yali, na ufitishaji wake ni kama vile ifuatavyo. Hii njia akaichagua Al-Hafidh Ibn Hajari, maana ya hadithi hizi mbili ambazo dhahiri yake zimeonyesha mgongano. Kaifiyatul jam'i, namna ya kufanya jamu. Wa kaifiyatul jam'i baina hadhaini alhadithaini, na namna ya kufanya jamu baina ya hizi hadithi mbili. An yuqala, ni kusemwa anna aladwa manfiyatun wa ghairu thabita, kwamba kadhia ya kuambukiza imepingwa hiyo na wala si yenye kuthibiti, itabaki hivyo hivyo, la adwa wala tiyara, itabaki hivyo hivyo. Bidalili qaulihi sallallahu alayhi wasallam, inapingwa hilo jambo la kuambukiza kwa dalili ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema la yu'di shay'un shay'a, haiwezekani kitu kukiambukiza kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapinga. Wa qauluhu liman aradhahu, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule aliyemfanyia upinzani, bi anna al-ba'ira al-ajrab, kuna sahaba mmoja alisema kwamba ngamia mwenye maradhi ya upele, yakunu baina al-ibli sahiha, anayejichanganya na ngamia wazima au anayekuwa katikati ya ngamia wazima, fayukhalituha, kisha akachanganyikana nao fatujrab au fatajriba, itakuwa ni sababu ya kupata maradhi ya upele. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpinga sahaba aliyesema anna al-ba'ira al-ajrab, kwamba ngamia mwenye maradhi ya upele yakunu baina al-ibli sahiha, anayekuweko baina ya ngamia wazima ambao hawaumwi, fayukhalituha, basi yule ngamia mwenye maradhi ya upele akachanganyikana na wale ngamia wazima, fatajrib, itakuwa ni sababu ya yule ngamia na yeye kupata maradhi ya upele.
Mtume akamwambia yule sahaba, faman aada alawwal, basi ni nani aliyemwambukiza yule wa kwanza? Maana yake palikuwa pana ngamia wote wazima, lakini akatokea wa kwanza kuugua maradhi ya upele. Faman aada alawwal, basi ni nani aliyemwambukiza yule wa kwanza? Yani akimaanisha anna Allah ta'ala ibtadaa dhalika almaradhi fi thani, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu alianzisha hayo maradhi kwa huyu ngamia wa pili, kama ibtadaahu fil awwal, kama alivyoyaanzisha kwa yule ngamia wa kwanza. Wa amma al-amru bil firari min al-majdhum, ama ile hadithi ya pili sasa inayoelezea kumkimbia yule mtu mwenye maradhi ya ukoma, famin babi sadi dharai'i, hadithi hiyo ni katika mlango wa kuziba mianya, mtu asije kutumbukia kwenye makosa. Aili alla yattafika lishakhsi, maana yake ili isije ikaafiki kwa mtu alladhi yukhalitu dhalika almajdhum, ambaye atachanganyikana na yule mwenye maradhi ya ukoma, husulu shay'un lahu min dhalika almaradhi, isije kukapatikana chochote kwake yeye kutokana na maradhi hayo, bitakdiri llahi taala, lakini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ibtidaa, hali ya kuwa ni yenye kuanza kwake, la bila adwa almanfi, si kwa ule uambukizaji uliopingwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayadhunnu anna dhalika kana bisababi mukhalatatihi lahu, basi akipata maradhi atakuja kudhania kwamba maradhi hayo yamempata kwa sababu ya kule kuchanganyikana kwake na huyo mtu mwenye maradhi ya ukoma. Fayataqidu sihata aladwa, basi itakuwa ni sababu ya kuitakidi usahihi wa hadithi ya kuambukizana. Fayaqa'u fil ithmi, atajikuta anatumbukia katika madhambi. Fayataqidu sihata aladwa, atakuja kuitakidi usahihi wa kuambukizana kwamba swala la kuambukizana lipo. Fayaqa'u fil ithmi, basi atakuwa anajikuta anatumbukia katika madhambi. Fa umira bitajannubil majdhumi, basi kukaamrishwa kujiepusha na huyo mwenye maradhi ya ukoma. Dafa'an lilwuqui fi hadha al-i'tiqadi, kwa ajili ya kuzuia kutumbukia katika itikadi hii mbaya, alladhi yusabbibu al-wuquu fil ithmi, ambayo inasababisha mtu kutumbukia katika madhambi. Leo tutaishia hapa, lakini darasa inayofuata itakuwa madha yajibu ala man wajada hadithaini mutaaridhaini maqbulaini, nini atafanya yule mtu ambaye atakuta hadithi mbili zenye kugongana na zote zinakubalika, atafanya nini? Tutakuja kuangalia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa hizi zinaendelea, na ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale watakaostafidi angalau kwa mukhtasari, ni wewe kuniandikia ujumbe kwenye WhatsApp kwa namba iliyopo hapo. Sheikh, naomba uniunge kwenye grupu ya darsa, na mimi nitakuunga. Tuna grupu yetu Masjid Zainab, tutakuunga huko. Humo kuna darsa nyingi ambazo zinafundishwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiq, innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.